Ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wa vipindi vyetu kutoka Aje Farms mashamba yanayotembea, mara kadhaa unaweza pata shida ya mimea yako kudondosha maua kama nitavyokuonesha hapa. Kuna maua wakati mwingine yanaweza dondoka shambani kupita kiasi. Ile hapa ua la kawaida linavyoonekana jinsi linavyotakiwa kuwa, tumelichuma wenyewe ili hapa, na maana hii ni passion ijayo, tunda lijalo. Lakini kuna ua ile kabla halijakomaa, halijachavushwa, limedondoka. Wakati mwingine kudondoka ni kwa asili, inaweza isiathiri mavuno, lakini wakati mwingine inaweza ikadondoka maua kiasi kwamba unafika shambani unafikiria kwamba mavuno yako yanaathirika kwa sababu maua yamedondoka kuliko kawaida. Yakidondoka maua kuliko kawaida, kuna tatizo shambani kwako, na mara nyingi ni magonjwa ama pengine unyevunyevu au mzunguko wa hewa ni mdogo pale shambani. Kama ni magonjwa, tunashauri udhibiti magonjwa kwa kutumia njia mbalimbali za asili za kisasa. Njia asili ni ile kutoa kwanza matandazo yasishike kwenye mmea, matandazo au takataka zozote angalau futi 1 kule kuzunguka mmea, sawa, kwa sababu ikiwepo hapa karibu inaweza kaeneza ikaleta unyevunyevu na ikaleta fungus. Fungus inaenea zaidi kwenye hali ya unyevunyevu. Ikiwepo na unyevunyevu inavutia wadudu wengi kuja eneo hilo na kushambulia mmea wako. Na hiyo utafanya hivyo kutumia majivu, mfano utapuliza dawa kama za Wilcron, dudu Wilcron kwa ajili ya kudhibiti wadudu, ama Ninja, dawa mbalimbali. Lakini pia unaweza tumia dawa za kuzuia ukungu kama Chloroplast ama dawa nyinginezo za kuzuia ukungu. Sasa ama Blue Copper, sawa. Sasa nje na hapo utakutana na hii hapa ya kudondosha maua. Ndio nataka nikuoneshe namna jinsi ya kufanya ili kudhibiti kwa kutumia njia nyingine ya miti. Umeshapuliza dawa, umeweka majivu, umefanya kazi kadha wa kadha, umefanya pruning. Hakikisha kwamba unafanya pruning. Pruning ama kuondosha matawi katika mimea, matawi ya ziada yaliyozidi. Matawi yakiwa mengi yanaleta giza katika mimea. Kwa hiyo mwisho wa siku mzunguko wa hewa unakuwa mdogo. Matawi kama haya yamepunguzwa ili kusababisha kwamba hewa ipite kwa wepesi, wadudu wanaochavusha maua waweze kutembea ndani ya mmea na kugusa kila ua ili liweze kuchavushwa. Lisipochavushwa linadondoka kwa sababu linakuwa halina mbegu yoyote. Sasa endapo umefanya yote hayo na bado umedhibiti, umepiga dawa, umeweka sijui nini hiyo majivu, umefanya pruning kwa wakati, kila kitu umefanya vizuri, lakini bado kuna udondoshaji wa maua kuliko kawaida katika mimea yako, basi kuna njia hii ya miti. Hii ni kutoka mashambani na sikuelezi sababu zake za kisayansi. Hii ni njia tunaita zaidi kama kiasili zaidi kuliko namna yoyote. Nitachukua mti kama ulivyoona hapo, nimeuchonga, na baada ya kukata kama kimti kidogo, nitakuwa na kisu kikali, na mti huo lazima sharti huo umenyauka, uwe mkavu, na kisha nitautengeneza kule mwishoni kama hivi nilivyotengeneza hapa. Nimeuchonga mithili ya kutengeneza kama ncha kali hivi, nimeshauchonga. Na baada ya kuchonga, nakata katikati ya shina takriban sentimita kama 5 kutoka kwenye udongo, nakata hapa kwenye shina kuu lile nalo la pasheni. Sikati juu wala sikati chini sana, natoboa niseme, sikati wala natoboa tu. Nimetoboa kwa kutumia kisu changu ambacho ni kikali, na kisha nachukua mti ambao nimeuchonga na ambao nimeuchonga vizuri mkavu, mti mkavu, unaona, nishachonga vizuri, nani hapo nimetoboa. Nachukua mti wenyewe na wekea pale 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 nilipotoboa, naweka pale pale nilipotoboa, na kisha kwamba ule mti umekuwa nusu kwa nusu. Unaona, ukitizama hapo kwa karibu utaona mti umekaa nusu kwa nusu. Na kama ulivyoona mtazamaji hapo, unaona mti katika shina umekaa nusu kwa nusu, umekaa na umetoboa katikati hapa. Unaona, kwa kila shina nitapita na kufanya hivyo, na mwisho wa siku, na maana hii kazi ni nyepesi, naweza kufanya hata miche 1000 ndani ya siku moja. Hii ni Aje Farms, tunasema tunatembea, na kama wewe ni mgeni katika channel yetu ya YouTube, hakikisha una subscribe, like na share video hii ili tuweze tuwakomboe wengi ambao wamekwamia katika changamoto hii ya mimea ya pasheni kudondosha maua na kusababisha upate mavuno kidogo nje ya target ya tani 1 kwa mwezi mmoja. Baada ya kutoboa hivi, hii hapa mti huu mkavu ndani ya shina nitaiacha hivi kudumu milele. Na kumbuka mti huu hapa unapotoka hapa chini, hili shina moja lakini limezaa matawi mengi. Kawaida tunaashaga matawi matatu kutoka kwenye shina moja.
Ina maana hili shina hili hapa mfano lingebaki, hili lingebaki na hili lingebaki. Ina maana ningetoboa hili hapa linatobolewa na hili hapa linatobolewa na hili hapa linatobolewa. Hii nyingine naweza nikafanya pruning kaipunguza. Okay? Mashina matatu kutoka kwenye kila mche mmoja. Mmea mmoja mashina makuu matatu ambao kila mmoja sharti utoboe kama nilivyokuonesha, na uache mmea utembee juu ya chanja, na huko juu ndio utafanya kitu kinachoitwa pruning. Na hapa hata chini unaweza kufanya pruning. Ina maana mmea huu ulichelewa kufanywa pruning tuseme. Ina maana hapa ilivyokuwa inataka kutoka ingetoa hii, ikatolewa hii, ikatolewa hii, na kisha ukabakiza shina hili hapa, shina hili hapa, unaona, na shina hili hapa. Haya ndio angeachiwa kwenda kutambaa juu na kuzaa mashina machanga au matawi madogo madogo ambayo yenyewe yakitambaa unaweza kwenda unapunguza matawi kulingana na inavyozaa matawi yale, ili kufanya pruning na kusababisha mmea uweze kutoa matunda mengi na upate mavuno mengi na uweze kumiti ile target. Tumesema target ya ekari moja kwa uchache, lenga kupata angalau kilo 1000 ama tani 1 katika ekari moja. Ikitokea changamoto unapata chini hapo, lazima ufanye mambo, aidha ni magonjwa au pengine kuna changamoto yoyote pia shambani pale, aidha ni mbolea, magonjwa ama aina ya chanja uliotengeneza. Katika kipindi kinachofuata na kuelekeza namna utengenezaji wa chanja yenye kupa matokeo makubwa ndani ya ekari moja.